Wahudumu wa restaurant walimdharau mzee mtu mzima bila kujua kuwa huyo mzee ndiye mmiliki wa hiyo restaurant. Baada ya muda kupita, kilichowapata kikageuka kuwa ni funzo kwa wengine wote. Hata wewe na imani kuna funzo utalipata. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku moja mzee mwenye umri wa miaka 50 alikuwa na mke wake, wakaenda katika moja kati ya restaurant nzuri sana kwa ajili ya kufurahia maisha yao. Ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya wao toka kipindi ambacho wameoana. Wawili hawa siku hiyo walihitaji kusherehekea anniversary ya miaka 50 tangu walipoweza kuoana. Sasa wakaenda katika hiyo restaurant, walienda kukaa katika meza ambayo wao walipendezewa nayo. Sasa mmoja kati ya wahudumu alivyowatizama wale wazee watu wazima, akaona kwamba hawa wazee hawajiwezi, hawa wazee hawana mpunga. Na siku hiyo ilikuwa ni siku ya weekend, kwa hiyo watu wengi ambao wana pesa walikuwa wanajaa sana hapo restaurant. Kwa hiyo akaona ile meza ambayo ina muonekano mzuri, ni vizuri kama hawa ambao watakuja wenye pesa ndio wakae. Kwa hiyo hawa wazee walivyokaa katika ile meza, yule mhudumu akaenda akachukua kibao cha reserved akakiweka. Kibao cha reserved kwamba hii meza imelipiwa ama hii meza tayari ina watu. Yule mzee kiukweli hakupendezewa na kile ambacho amfanyiwa. Alijua kabisa hii meza ina watu, lakini baada ya kukaa wao wakawatafsiri kwamba hawa ni wazee wana pesa, wakawaambia hii meza imelipiwa. Sasa yule mzee mtu mzima akasema, sijavutiwa na ulichokifanya hapa, hemu muite meneja wako. Basi meneja akaitwa. Alipofika pale wakamuuliza kwamba inakuwaje meza tumeikuta ipo tupu, tumekaa, kijana wako anahitaji kututoa, huduma hizi mnazifanya vipi? Basi yule meneja ili kuonesha taswira nzuri kwa mteja, ikabidi amwambie yule kijana mfanyakazi kwamba omba msamaha. Tena akamkomandi kwamba omba msamaha, no discussion. Kweli yule mfanyakazi akaomba radhi, akasema naomba unisamee, naomba mnisamee kwa nilichokifanya, mkae tuwahudumie. Basi kweli wale wazee walikuwa hawana shari, wakakaa katika hicho kiti na wakaomba menyu ili waletewe wahudumiwe. Yule dogo ambaye ni mhudumu alivyorudi counter akakutana na yule meneja wake. Meneja wake akamwambia, imekuwaje umewaruhusu wale wakae pale? Umesahau kama leo ni weekend, leo watakuja mabosi, na yule bosi wetu ambaye akijaga hapa anaacha tipu kubwa sana ama anaacha pesa kubwa sana, vipi hujamwazia? Na ile meza ndio ambayo wanaipenda. Kwa hiyo fanya juu chini wale uwatoe. Basi yule mfanyakazi akasema, bosi, mimi sina cha kufanya, uliniambia niwaombe radhi, niwaruhusu wakae pale, nimewaruhusu na pia nimeomba radhi. Yule meneja akasema, wewe nimefanya vile ili kutunza image ya kampuni tu, ila anahitaji wale watoke, fanya chochote uwezacho wale watoe. Kweli bana, mpango uliokuwepo ni kwamba wale wanahitajika kuondoka, ila huyu mfanyakazi afanye kitu ambacho atakiweza, ahakikishe wale wanaondoka katika ile meza. Kweli bana, dogo alichokifanya, wale wazee waliomba menyu ili waagize huduma wanayoitaka, lakini yule mhudumu kwa sababu lengo lake ni kuwafukuza, akaenda akawaletea kahawa. Akawaletea kahawa hadi mezani, akawaambia jamani, kahawa yenu hii hapa. Anavyoiweka akamwaga kahawa moja mezani. Yote hiyo lengo lao ni kuwatoa wale wazee ili wasiwepo katika ile meza, na ikiwezekana wawapangie meza nyingine. Lakini yule mhudumu baada ya kwenda mezani na kuimwaga ile kahawa ili wale wazee ikiwezekana wapaniki na waondoke pale, lakini wazee wakapaniki na mwisho wa siku wakashuka, wakasema bila shaka hii meza inaweza ikafutwa na tutaendelea kukaa hapa hapa. Bana, wazee wakawa hawana hili wala lile. Kumbe mpango wa hawa wafanyakazi walihitaji hawa wazee waondoke katika hiyo meza kwa sababu kuna vibosile wanakuja baadaye. Kweli bana, yule mzee akanyenyuka pale, alikuwa hana hili wala lile, kwamba lengo lao wale wafanyakazi wawaondoe katika ile meza. Akamfuata meneja akamwambia, meneja, leo ni siku muhimu sana katika maisha yangu, ninahitaji nimpropose tena mke wangu, nimvishe pete baada ya miaka 50 ya ndoa yetu. Kwa hiyo leo na furaha sana, nataka kuifanya ni siku muhimu sana ya kumbukizi katika maisha yetu, siku ya miaka 50 tangu nilipomuoa, na leo nahitaji nimuoe tena. Kwa hiyo shika hii pete, ninahitaji champagne. Hii pete iweke ndani ya champagne ya grasi ya mke wangu, zenu tuletee. Kweli bana, meneja akapewa pete na tayari kwa ajili ya kuandaa champagne na kuiweka pete ndani ya ile grasi ya mwanamke. Kweli akafanya kile alichoambiwa, akachukua pete na champagne akampa yule mfanyakazi wake kwamba chukua hii pete, fanya uwezacho, uwadisappoint wale wazee waondoke katika ile meza. Kweli bana, kwa sababu ile pete ilikuwa ni pete ya almasi Ndani yake kulikuwa kuna almasi pure, pete ambayo ni ya thamani sana. Yule mfanyakazi alichokifanya, ikambidi atoe yale madini ya kung'ara, madini ambayo yanafanya pete ile iwe na thamani, na aweke kichuma kitupu katika ile glasi. Kweli yule mfanyakazi akafanikisha, akayatoa yale madini na akaweka kile kibati peke yake bila madini. Wakapelekewa mezani na wakawa wana furaha sana, tayari kwa ajili ya kuvishana pete baada ya miaka 50 katika ndoa yao. Sasa yule mzee akamwambia mke wake kwamba nina furaha sana mke wangu, leo ni siku muhimu sana katika maisha yetu na leo ninahitaji ni kupropose. Angalia katika hiyo glass kuna pete. Hiyo pete ninahitaji nikuvishe kama kumbukizi ya miaka 50 katika ndoa yetu. Kweli bana, wote wakawa na furaha. Yule mwanamke akaitoa ile pete na akampa mume wake kwamba nipo tayari univishe mume wangu, na kupenda sana tena sana. Yule mzee akiwa anamvisha pete mke wake akagundua kwamba ile pete madini yametolewa, ni kibati kitupu ndicho ambacho kimebaki. Mzee akapaniki sasa, akapiga kelele akasema, nyie wahudumu njoeni hapa, mmeniibia almasi yangu. Hii pete ilikuwa ina almasi, kwa nini mmefanya hivyo? Hii ni restaurant ya wezi, hii ni restaurant isiyofaa kabisa. Sasa yule meneja akaenda pale akasema, mzee, nimekuvumilia sana, sasa inahitaji nifanye maamuzi. Toka mara ya kwanza imeonekana wewe ni mtu ambaye hauhitaji maelewano. Umemsumbua sana kijana wetu, nimehisi kijana wetu ndiye ambaye anakosa, lakini sasa nimetambua kwamba wewe ndiye ambaye unakosa. Mzee, hatuhitaji wateja kama wewe katika restaurant yetu na tunaomba muondoke wewe na mke wako. Mzee alikuwa hana shari, akasema okay, sawa, kama madini yetu mmetuibia na mmeamua kutufukuza, hatufai kuwepo katika restaurant yenu, basi sawa, sisi tunaondoka. Na mlinzi akaitwa kwamba tutoleeni hawa watu wawili, ni watu ambao wanavurugu hapa katika restaurant yetu. Kweli mlinzi akawa anawatoa watu hawa hadi maeneo ya mlangoni. Bahati mbaya akawa anaingia yule ambaye wao wanategemea kuwa ni mteja muhimu sana kwao, ni mteja ambaye akiwepo pale anatoa hela ndefu sana kama tip ama kama shukurani ya huduma. Kumbe bila kufahamu kwamba yule ambaye wanamtegemea kuwa ndiye mgeni mkuu, hawa ni wazazi wake. Just imagine. Ina maana jamaa alivyoingia ndani akawakuta wazazi wake wanawaharas, akauliza nini shida? Yule meneja akamfuata akasema, oh, karibu sana bosi Johnson, karibu sana, meza yako ipo tayari, tumekuwekea, jisikie kuwa huru. Kama kuna wageni wengine wanakuja, basi meza zao zote zipo vizuri na zipo tayari. Bila kujua kwamba yule Mr. Johnson ambaye wanamsubiri hawa wawili walikuwa ndio wazazi wake. Sasa Mr. Johnson ikabidi waulize wazazi wake kwamba nini mbaya, mbona mmewahi kuja hapa restaurant wakati tulikubaliana kwamba nyie mtafika saa 11? Wazazi wake wakasema leo ni siku kuu muhimu sana katika maisha yetu, ni siku ya kumbukizi ya miaka 50 ya ndoa yetu. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa lengo la kufurahia na kusherekea, na nilihitaji nimvishe mama yako pete. Kwa hiyo tumefika hapa, hawa vijana wako wafanyakazi wako wametuibia pete yetu, wametuibia madini yetu. Mpaka sasa zoezi letu limeshindikana na wametufukuza. Wale wafanyakazi wakasema, oh, ilikuwa ni pranki bosi, tulikuwa tunamtania tu, huyu ni mteja ambaye tunamthamini sana. Basi yule mzee akamind akasema, hapana, acheni upumbavu nyie, sihitaji kusikia huo ujinga wenu. Mwanangu, kitu ambacho nimekwambia ndicho ambacho kimetokea. Kiukweli hawakujua wafanye nini. Yule ambaye wamemfanyia mabaya kumbe ndiye mzazi wa bosi wao. Kwa hiyo wote likawashuka wakabaki na aibu. Yule mtoto wa yule mzee ambaye ndiye bosi wao akawatizama wote wawili akasema, katika maisha yenu siku zote nimewalea katika kuhudumia wateja wote kwa usawa. Huyu ni babangu, huyu ni mamangu. Mlichowafanyia sijapendezewa nacho. Kuanzia leo wewe na wewe sihitaji kuwaona hapa kazini, lakini siwezi kuwahukumu kwamba ni kweli mmeiba ama ni vipi. Akamwambia mlinzi, emu wasachi hao. Akamsachi mtu wa kwanza, akakutana na yale madini ambayo ni madini ya almasi. Akasema, wewe na wewe kwa sababu mmeshirikiana kumfanyia kitu kibaya baba yangu mzazi, basi kuanzia leo hamna kazi. Kweli bana, wale wafanyakazi wawili, meneja na mfanyakazi mwingine, wakafukuzwa kazi kwa kumdharau mzee ambaye walihisi ni maskini na kushindwa kumhudumia vizuri. Kumbe ni mtoto wa mwenye ile restaurant. Basi wale wawili wote wakafukuzwa kazi na wote wakalipata funzo kubwa sana kwamba usimdharau usiyemjua, Kwa sababu hata kesho yako hauijui. Hili ni somo ambalo na imani hata wewe litakuingia na litakukaa sana katika akili yako kwamba unapofika sehemu ama sehemu yako ya kazi, kamwe usimdharau mtu kwa muonekano wake. Inawezekana anaweza kukufaa, ama ukimdharau atakuletea matatizo. Karibu sana, mimi naitwa Jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Kila siku usikose kuungana nami, nitakusimulia mambo mengi, makala nyingi za kuelimisha na kuburudisha hapa hapa Bongo Star Media. Kama unasafiri, basi safari njema iwe nawe, siku njema iwe nawe. Bye bye, tukutane tena hapo kesho. Hii ni Bongo Star Media.